Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mossad imeahirisha mpango wa hujuma ya nchi kavu dhidi ya Hamas huko Qatar. Shirika la kijasusi la Israel Mossad limeahirisha mpango wa uvamizi wa nchi kavu uliolenga kuwaua viongozi wa Hamas walioko Qatar, mpango uliokuwa ukifanyiwa kazi katika wiki za hivi karibuni. Hayo yamefichuka baada ya utawala wa Israel kufanya shambulizi dhidi ya eneo la makazi katika mji mkuu wa Qatar, Doha, mnamo Jumanne, likilenga viongozi wa Hamas waliokuwa wakikutana kujadili pendekezo la kusitisha mapigano huko Gaza. Shambulizi hili halikufanikiwa. Viongozi wa juu wa Hamas walinusurika, lakini wanachama watano wa kundi hilo kutoka Gaza pamoja na afisa mmoja wa usalama wa Qatar waliuawa. Gazeti la Washington Post limenukuu Waisrael wawili ambao hawakutajwa majina wakiripoti mnamo Ijumaa kuwa mkurugenzi mkuu wa Mossad David Barnea alipinga mpango wa kuwaua viongozi wa Hamas katika nchi ya Qatar, akihofia kuwa hatua hiyo ingeathiri mahusiano ya kidiplomasia ambayo yeye na shirika lake wamejenga na serikali ya Qatar. Lakini pia ikumbukwe Qatar ni mshirika wa Marekani kama ilivyo Israel mshirika wa Marekani, na hivyo uhusiano wa nchi hizi ungekuwa katika hali tete. Qatar imekuwa mwenyeji wa viongozi wa Hamas na mpatanishi muhimu katika mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Hamas na utawala wa Israel. Mnamo Januari, Barnea alisisitiza kuwa Mossad itaendelea kuwalenga wale waliopanga operation ya Oktoba mwaka 2023 iliyoongozwa na kundi la wapiganaji la Hamas. Ingawa maafisa wengi wa Israeli wanakubaliana kuwa viongozi wote wa Hamas hata walioko nje ya Gaza wanapaswa kuuawa hatimaye, baadhi yao akiwemo Barnea na mkuu wa majeshi Eyal Zamir walitilia shaka muda wa kutekeleza shambulizi hilo. Wakati huo huo, viongozi wa Hamas walikuwa wakikutana nchini Qatar kujadili pendekezo la kusitisha mapigano lililoletwa na Israel na Marekani likilenga kuachilia mateka 48 wa Kiyahudi waliobaki. Meja Jenerali Nitzan Alon, afisa mwandamizi wa jeshi la Israel anayehusika na mazungumzo ya mateka, hakushirikishwa katika kikao cha Jumatatu kilichojadili shambulizi hilo dhidi ya Doha. Viongozi wa Israel walidhani kuwa angepinga shambulizi hilo ambalo lingeweza kuhatarisha maisha ya mateka. Mgawanyiko huu wa ndani uliathiri namna shambulizi lilivyopangwa na nafasi ya mafanikio yake na kuonyesha mgongano mpana wa maslahi ndani ya taasisi za usalama za Israel. Hata hivyo, shambulizi la Jumanne la angani halikufanikisha lengo kuu la kuwaua viongozi wa juu wa Hamas. Badala yake, Hamas iliripoti kuwa maafisa wake watano pamoja na afisa mmoja wa usalama wa Qatar waliuawa. Chanzo kimoja kilicho karibu na tukio hilo kilisema Israel haikupata waliowalenga. Wachambuzi wameeleza kuwa kundi la maafisa wa Israel wanaomuunga mkono Netanyahu, akiwemo waziri wa mambo ya kimkakati Ron Dermer na waziri wa ulinzi Israel Katz, limechoshwa na mchakato wa mazungumzo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.